Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika show ya Umbea na Udaku Show katika channel ya Maitha Muebrania TV. Naam, hayawi hayawi huwa leo tumefanikiwa kumpata Bazu katika stesheni yetu. Naam, Bazu karibu. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwamba Bazu atafika katika show yetu. Bazu amefika, naye Bazu ndo huyu. Tungependa ajieleze majina yake. Naam, Bazu, ningependa uambie watazamaji pale nyumbani majina yako kamili, maana sisi tulikupa majina ya kimajazi ya kwamba Bazu.
Kwa majina naitwa Faith Alexa.
Naam, kama ulivyosikia, mimi nitatumia jina Alexa. Naam, Alexa, umepata kusikiza stori hizi kwa mitandao? Naye imekuwaje pokeo lako?
Sijaichukulia poa, ndio maana nimefika.
Naam, kama ulivyosikia, hakufurahia. Naam, unamjua kijana anayejiita Maitha?
Naam, namjua.
Mko na uhusiano gani kati yako na yake?
Siwezi sema kuna uhusiano wowote, lakini chenye naweza sema, Maitha tumejuana na yeye kwa group ya WhatsApp ya shule.
Naam, kama ulivyosikia, story ni ile ile. Naam, ule like urafiki kukuja pamoja, ni nani aliyeanza kufuata mwenzake? Ni wewe ama ni yeye?
Naweza sema tulianza kama rafiki, lakini katika hali ya kumjua juu nilikuja kugundua yeye ni Mcoast. Accent yake ilikuwa ya Mcoast na nilipendelea nimjue sana. So nikaend up
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, mambo ndo hayo. Naam, tungependa tumuite Maitha katika stesheni ili tukapate kumaliza mambo haya. Naam, kijana Maitha karibu. Naam, karibu. Unamfahamu dada huyu?
Namfahamu.
Majina yake anaitwa?
Anaitwa Faith huyu.
Faith. Naam, ndio yeye. Naam, siku ya leo tumefanikiwa kumleta hapa. Wewe ni umelichukuaje jambo hili siku ya leo?
Mimi naweza sema kwa upande mwingine nimefurahia na upande mwingine sijafurahia kwa sababu hamjaniambia kwamba ilikuwa mmemuita. So mimi naweza sema upande mwingine nimefurahia, upande mwingine sijafurahia vile.
Lakini kaka, nikikumbuka vizuri, nilikuwa nimekujulisha kwamba siku moja nilishaongea na Bazu na rafiki zake. Hata Bazu leo ndo amefanikiwa kufika, kwa maana jambo hili anasema linamkereka roho, yani linamuuma roho, ndio maana amefika kwa haraka. Na nilishakueleza kwamba nitawaita wote. Kwa hiyo unanishangaza ukisema hujafurahia. Ni kwa nini hujafurahia? Bado uko na shida na yeye ama nini baba?
Hapana, sina shida na yeye, lakini chenye mimi sijafurahia ni ile kwamba yani hamjaniambia kwamba ilikuwa mnamuita leo. Unaona? So mimi nimekuja, nilikuwa sijajua kwamba yeye yaja, lakini sasa venye nimemwona pia hakuna shida.
Naam, kama ulivyosikia. Naye Alexa, umechukuliaje ujio wa kijana Maitha katika station?
Nimeshukuru amekuja ndo anielezee zaidi juu mimi sikupendelea vile alienda kuanika story yetu kwa social media.
Naam, mpenzi mtazamaji, nilikuahidi ya kwamba mambo yatachemka na mambo yanatokota. Naam, Maitha, kama ulivyosikia dada yetu hakupendeza na jambo ulilolifanya. Je, una yepi ya kusema?
Mimi naweza sema mimi sina mengi ya kusema, ila naweza sema kwa sababu yeye mwenyewe amekuja hapa. Kile chenye mimi nilikuwa naongea najua pia yeye mwenyewe anajua ni hicho tu. Japokuwa yani anamesema kwamba nimekosea ile kwamba alikuwa anaanika kwa social media. Lakini mimi niliongea hivyo kwa sababu nilikuwa nimekasirika venye alikuwa ananichukulia. Mimi nilikuwa namchukulia kama besi, lakini akawa ananichukulia like ile side nyingine na sikuwa nafurahia mimi.
Naam, kama ulivyosikia, yeye anasema ya kwamba yeye alitaka tu ile, maanake alikujulisha na bado hukusikia. Hadi katika kipindi chetu cha mwisho tulipata kumleta rafiki yake ambao anaishi naye na akasema story ile ile tu, na bado pia unatuambia hiyo story. Kwa hiyo mimi sioni tatizo, naona pia tunaweza, wewe uko tayari kuregesha urafiki hata kama si mahusiano tena?
Naam.
Na wewe uko tayari kuregesha urafiki hata kama si mahusiano?
Mimi naweza sema niko tayari, lakini unajua shida ya huyu ni moja. Hapa atasema hicho, lakini sasa tukiondoka hapa, mimi nakuhakikishia mimi naweza kuja hata kukuletea simu yangu mimi nikakuonesha next time. Anasema hivyo sahi, lakini sasa next time utapata ananipigia kila saa na anataka vile vitu zenye zilipita zenye tumekataa tu sahi, atarudia tena vitu hizo hizo na mimi sifurahi niyo.
Naam dada, umesikia na uko tayari kubadilika ama bado utaendelea kumsumbua kijana?
Nitabadilika, itabidi sasa.
Na pia tungependa, maana tulisikia kuna rafiki yako aliyefanya sherehe katika nyumba yake. Je, wakati ujao utakuja nao? Maanake lazima tukuje tumalize hii mambo kabisa. Utakuja nao?
Naam, nitakuja nao.
Kama ulivyosikia Maitha, atamleta yule rafiki yake aliyemtuma uko sawia na jambo hilo ama?
Unajua mimi nimesema mimi siko Mimi nakwambia chenye nimesema saa hii na chenye atafanya ni tofauti, kwa sababu mimi namjua, wewe humjui. Mimi ndio ninamjua. Sisi tumekaa pamoja miezi hiyo, miezi yote miwili, na namjua zaidi, wewe humjui zaidi. Nakwambia tukitoka hapa atanilaumu nyumbani, aanze kusema sijui wewe unani, sijui unaniita, sijui nini, vitu kama hizo. Ndio nakwambia wewe waongea kwa kuwa humjui, lakini mimi ndio namjua vizuri.
Ndio mimi nasema ili kusuluhisha jambo hili kabisa, tunataka tumlete yule rafiki yake na wewe pia kuja na yule mchumba wako ambao ulikuwa unasema. Sasa tumalizie haya mambo kabisa. Uko tayari?
Mimi acha tu niseme niko tayari, lakini sasa kusema kwamba nitakuja na mchumba yenyewe wewe unasema siwezi kuja naye kwa sababu yuko mbali, hayuko area, so siwezi kusema kwamba atakuja.
Na sisi kama stesheni tukiamua kumsponsor, kumtumia fare afike, utakubali?
Kama mtamtumia ni sawa, mtampa mahali kwa kulala ni sawa, kwa sababu mahali kwenye niko mimi si mahali ya kwamba eti nitakuja aje aishi yeye, no. Ni mahali kwenye mimi naishi na rafiki yangu, na haiwezekani kama vile nilisema huyu alikuwa yuaja aja pale akaa mpaka sijui saa 4 saa 5 usiku na nampeleka vitu kama hizo.
Naam, Alexa, kama ulivyosikia bado kaka analaumu ya kwamba bado wewe hutafuata kilichosema tulichokubaliana mahali hapa. Je, wewe uko tayari kabisa hapa? Yani wewe mwambie kwamba mimi na yeye mmemalizana, na yeye akwambie tu hapa hapa, yani live ya kwamba yeye hakuhitaji kimapenzi tena.
Mimi namwambia tu ule Sasa mimi ndio namwambia kama anavyoniona mimi sasa ninaongea na niko serious.
Direct kwake.
Sitaki nikitoka hapo waanze kunisumbua. Nikitoka hapa kafuate maisha yako, usinisumbue sumbue tena kunipigia simu, vitu kama hizo yani. Kama ni urafiki ni sawa, lakini sasa usinisumbue mambo na kwamba sijui mambo na relationship. Japokuwa wewe ni wa usikii, lakini sasa yani naomba kwa leo tu, yani nakuomba tafadhali, yani usikie. Sihitaji tena mambo hayo tafadhali.
Naam, Alexa, uko tayari?
Ni sawa basi.
Kama ulivyosikia, wakati ujao tutakuja na waliobakia. Endelea kutazama.